Nitaenda kwa sababu ya waraka. So tukasema asubuhi kwamba ni lazima tuwe very careful with our words. Na tukasema kwamba macho yana nini? Maziwa. Oh. Swali, macho yana pazia? Masikio yana pazia? Fanya hivi, peleka hivi. Masikio yana nini? So you can choose what to listen and not what to. Je, pua lina pazia? Fanya hivi, teremsha hivi. You can choose what to smell and what not to smell. Mdomo una pazia? Basi be careful. Shetani anazitumia hizi avenues kuingia katika roho ya binadamu. Moja ni nini? Ya pili ni nini? Ya tatu na ya nne. Now listen. Even if one of them is affected, hata moja iwe na madhara, basi mengine yote pia yanasumbua katika maisha. Now look at this. Let me go quickly. Tulisema asubuhi kwamba our eyes are directly connected to our brains, and especially which kind of brain? Hii hapa ambayo inaitwa namna gani? The frontal lobe. Hii ndio reasoning ya binadamu. If you want to make spiritual decisions, unatumia kitu ambacho kinaitwa the frontal. Kwa hivyo ni lazima uchunge macho sana. You must take care of your eyes. Kwa sababu if you look at things which are not healthy, zitaharibu your frontal lobe. Now you cannot make decisions in life as a Christian. Hebu tazama, nataka niende mbio. Tuliangalia haya mambo. So tukasema kwamba the guidance to your brain is your what? So whatever you see goes into your frontal lobe, inaingia ndani ya mwili, inazaliwa kama tabia. Look at this. That is the same thing tunazungumza kwamba macho yako ndio the feeders of your brain. Your eyes are the ones that feeds your brain. Na ni lazima ukuwe very careful on what you watch in life. Look at all this, zinatuonyesha kwamba hakika macho ndio yanaongoza akili katika maisha. Leo tunaangalia kuhusu macho na wakati mwingine tutaangalia kuhusu masikio na mengine. But niseme hivi, whatever goes into your eyes will affect the whole of you together with your character. Na tazama sasa, kwa maana shetani anaelewa vizuri, nikiteka nyara macho ya Mkristo, basi nimeteka nyara mwili wake wote. The devil knows very well, if I attack the eye of a Christian, then I have attacked his whole body, and Christian inafanya namna gani? Inaanguka chini. Sikiza. 2 Corinthians 2 verse 11. Lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his. Yaani Mkristo wa sasa haupaswi kuassume kwamba hujui mitego ya shetani. Mitego ya shetani ni masikio, mdomo, macho na mapua. Sikiza, acha niende hapa, ndio tuone mambo fulani hapo kwa sababu ya muda. Those who will not fall a prey to Satan's devices must guard well the avenues of the, na avenues of the soul ni ngapi? Macho, masikio, mdomo na pua. Those are the avenues to your heart. And if you don't take care of them very well, basi shetani atakutesa katika dunia. Hebu tuangalie. Anasema hivi Adventist Hope, they must avoid reading, seeing or hearing that which will suggest impure thoughts. Yaani tusiwe tunatazama, tusiwe tunasoma, tusiwe tunasikiliza vitu ambavyo vinaweza vikachafua nini? Our thoughts in life. Haya, sikiza. Nataka ile ndio kwa sababu ya muda. Mambo ndiyo hayo sasa. Sense of Genesis 3 verse 6, read with me. And when the woman. Kwa hivyo the greatest challenge ambayo ilimpata Eve ni kitu gani? Macho. Na imagine macho ya Eve yametufanya tunateseka nyakati hizi. So be careful of your words. And when the woman saw that the tree was good for, swali nitakuuliza, ni kimo gani cha mwili kinapaswa kujua kwamba chakula ni kitamu kwa mwili?
Aha, lakini when Eve saw, she thought it would be good for. Kwa hivyo mdomo pia umefanya namna gani? Umeathirika. Ambia jirani, take care of your eyes. Hebu sikiza. And pleasant to the eyes, kwamba alipendezwa kwa nini? Kwamba Eve akapendezwa na tunda, and she kept staring at the fruit for a very long time. Na maandiko yanasema when you start staring at something for a very long time, inaondoka kwenye macho yako yanaingia wapi? That is how you stand in a boutique and you stare at a cloth that does not glorify God. Naona jinsi ambavyo Eve alisimama ku admire the tree, the fruit. That is the same way unasimama una admire nguo ambayo haipendezi nani? Haya, sikiza. And the tree was to be desired to make one wise. Kwa hivyo kitu kingine akili imeathirika, akadhania kwamba atakuwa mwerevu zaidi kumliko nani? She took of the fruit. Swali. Did Eve take the fruit using the eye? Alitumia nini? Kwa hivyo mkono pia umefanya nini? Umeathirika just from where? Ikaanzia jicho, ikaingia kwenye mdomo, ikaingia kwenye akili, imemalizia wapi? Haya, tazama. And did eat and gave also unto her what? Alipomaliza kula akakumbuka nani? Mzee ako nyumbani. Our good mothers. Our good mothers, these are very serious questions. Unapokuwa sokoni pale na unauza matunda na katika harakati, bahati nzuri umekula mandazi na soda. Unapokuja jioni, do you remember to carry for your husband? Say, hii nayo mmenyamaza. Niliuliza watoto ile swali wakati fulani wakasema hakuna siku. Lakini Eve alifanya nini? And she used her legs kumpelekea nani? Kwa hivyo miguu pia imefanya nini? Tulisema kwamba once your eyes are affected, the whole body is. Haya, angalia. And she continued admiring. Hebu angalia the smile of the face. Ambia jirani yako, not all beautiful things are healthy in life. And so the woman saw that the tree was beautiful and the fruit looked delicious, and she wanted the wisdom, and she took the fruit and gave some to the husband. And he also, angalia hiyo. The smile si nzuri. It's coming out of the, tazama, hii inaitwa deep meditation. Once the eye has picked it, inapeana kwa akili na unaanza kumeditate. And let me tell you, the moment you meditate in the presence of the devil, you will never win. You will never. Yaani alipokuwa anapiga mahesabu, what can I? The devil was so quickly to hand over the what? Hebu tazama, and she took, look at the smile on the face. And that is how sometimes sin is beautiful. Now look at this. Is that not the same way you smile in a boutique when you pick that cloth? As a good wife, akampelekea nani? I don't want to explain the details of what happened here because of time. But let me tell you, macho yakaleta shida. What Eve thought was good for life became a problem. Now it is serious running in the garden. Why is Adam and Eve running away? Because they have committed what? By through what? Na Mungu amekuja kuwatembelea kama hali ya kawaida, lakini wanafanya nini? It is true that people will run away when they have committed sin and God is pushing. You will run away. Lakini wakaingia mahali wakatengeneza nini? My dress, my. Nataka uangalie nguo vizuri. Si ni smart sana?
If you read your Bible very well, it will tell you that they made a cloth called an apron. Unajua apron, our good mothers. An apron hutumika jikoni. Huwa inafunika wapi? Na huku nyuma iko namna gani? Do we have Christians wanavaa kama mgongo wazi mpaka saa hii? My dress, my. So waliobadilisha mavazi mara ya kwanza kabisa ni nani? Nani huyu? Adam and another human being who misused the eye is a man by the name David. Watu wameenda vita and David remained in the palace, akawa anazurura ovyo ovyo, badala ya kwenda vita akamwona nani? Your eye can cause problem to the whole family. Akamwona mwanamke Bathsheba akifanya nini? Yaani hata afadhali angeona mara moja rudi ndani ya nyumba. But he continued doing what? Akiwa amebaki anafanya nini? Nina maswali mawili nitoke hapa. Who was Bathsheba? Mkewe nani? Uria ni nani katika maandiko? Mkuu wa nini? Swali, mkuu wa majeshi cannot afford a battle. To an extent the wife has to bathe outside in the open. Hiyo ni swali number one. Swali number two. Bathsheba ako normal? Unaogaje nje mchana? Mchana. Lakini ngoja, tunamlaumu Bathsheba. Je, tuko na akina mama hapa wazuri wamevalia vizuri, wanaoga mchana nje? Hawako. That means even the way you dress can make someone to do what? Sin. And you know what happened? Daudi akaitana kwamba hey, ni nani huyo? Ni nani huyo anayeoga nje? Akaambiwa kwamba ni mkewe nani? Niko na swali na huyo aliyeleta ujumbe, inamaanisha yeye pia alimuona akifanya nini? The power of the eye. And so sometimes you might commit sin and you think you are the only one who is surviving. But kuna umati unafanya nini? Unajua, mimi ningekuwa alive siku ya Daudi, huyu soja ningemuuliza swali, ulikuwa wapi wewe? Kwa hivyo ina maana kuna watu katika maisha haya ambao Mungu amewapa macho for the benefit of the glory of God, but they are using it in the opposite. Akawa basi nenda basi ukamlete mwanamke huyo, nenda ukamlete, na akaletwa. Sasa niulize, Bathsheba na yeye ako sawa? Na alikuja. Alikuja. Kisha pesa zikatolewa kwamba nenda, mnapoenda vita, nenda muweke Uria wapi? Yaani Uria anakufa for being innocent. But I blame Uria for one problem. Mbona hakujenga battle? Pesa imepeanwa, lakini kumbuka chanzo ni nini? Imagine. Do you know some of us will die because of this? Some of us will cause pain in our families because of this. Wanafunzi, nakuja kwenu. Look at how an innocent man dies because of an eye. Jemedari mkuu wa majeshi anapata mishale kwa mwili kwa sababu mke wake anaoga wapi? Na kwa sababu mpumbavu mfalme badala ya kwenda vita anaharibu wakati kuchunguza vitu ambavyo havipasi kuchunguzwa. What do you love spending time watching? Katu, tunakuja hapo. Angalia, look at how someone's husband is dying because of your issues. And as life went by, we are told finally they had a child. David had a child with Bathsheba, but the child did what? Why is the child dying? Because of someone's irresponsible use of students.
Did you know that your irresponsibility in using your eyes might cost the whole of your family? Wanafunzi, turn to your neighbor. Mwambie, if you don't use your eyes properly, you will cause pain in your family. Niruhusu niende mbio, sitaki kuzungumza hii, maana hiyo ni ya muda mrefu. When you spend time watching things like this, what do you gain out of it? What is so beneficial in something like this? And that is why parents, our children today have become robots and cartoons in the house. Mtumishi alizungumza. We have given our children too much freedom and phones, and they have become cartoons. They don't even know how to talk. Maana wenye wanaruka juu ya viti na juu ya vitanda na juu ya makabati. It is not their problem. The problem is what? Cinemas. Look at how people are so many in cinema, lakini angalia viti vya kanisa viko empty. In a cinema you pay, here it is free. Sikiza, sio mimi nimesema. Anton Levy anasema namna gani? Television is the major mainstream infiltration for the new satanic. Sio mimi. Waanzilishi wa runinga wanasema kwamba runinga inatumika sana kupromote satanic religion. But are we aware of that? Sikiza. Bado anasema imekuwa mbali. Sikiza. The TV set or kuna kitu hujasikia hapa. Waanzilishi wa runinga wanasema another name for TV is what? Ukisikia hiyo statement, what rings in your mind? Yaani jina lingine la runinga ni nini? Makao makuu ya nani? Haya, sikiza. Has grown from tiny fused screens to huge entertainment covering the entire walls with several TV. Na ni ukweli. Wazazi, mnakumbuka mahali tulianzia? Si mnakumbuka hii hadithi? Great ones, mnakumbuka hii hadithi? Yaani the devil is coming up with a way of enlarging the screens so that we spend more time in there. Lakini angalia Biblia. Biblia zinazidi kuwa ndogo as time goes. Why? The devil wants us to spend more time on his altar. Haya, tukaenda hapa. Unajua baba sasa hivi hawezi elewa hii hadithi. This is where we began, and so we kept moving. Tukasonga, shetani anataka kuarrest. Na kuna kitu anazungumza, and nowadays we are here. That is where we are. And to us as Christians, hatuioni kama ni danger zone. Tunaona kama ni evolution and things are moving in a better way. No, things are becoming dangerous. Look at this family. Angalia hii familia. Look at this family. Do you think they are safe? Angalia. Let me see those children who fight over remotes. Raise your hands, be honest. Kama wewe unapigana kuhusu remote, mikono juu ya hewa. Yaani unapigana kwa sababu ya remote ya plastic, si ndio? Our kids have been arrested here. This is where our children have been arrested. They are kept busy by the devil. And then our youth are arrested here and some of our parents. Yaani shetani amepanga according to the age groups so that you don't miss what goes with your age. But the question is, has our church intensified programs according to age to counteract this? Our senior youths wamekuwa mama desperate.
A youth, msichana ana watch Desperate Housewife, akioleka anakuwa at the desperate housewife in the house. Sikiza. The Hollywood zingine ni Nollywood, zingine ni Bollywood, zingine ni mnazielewa. But do you know the origin? No, wazazi mnashangaa watu wanajua hivi. They know them. Wazazi wanashangaa hiyo Bollywood, Nollywood ndio kitu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Do you know the founders of these things? Waanzilishi wa vitu hivi ni akina nani? Nitawaonyesha. Nataka nimalizie mahali. This is where some of us tumekwama. Series and series of movies, but series of BBS, we have no programs. Mtumishi alisema kwamba a booklet of 180 is not there. But a series of Nigerian movies are in the house. Tunaendelea, karibu kumaliza. Simu, nizungumza kuhusu simu. Yaani parents, we have gone an extra mile mpaka ndani ya choo. Be careful with your eye. Wacha tuulize swali, ni wangapi ukweli wanaendanga YouTube kwa choo? Wacha nione mkono sasa. Hamwezi, nimeona mmoja, wawili, watatu. Ndani ya choo. And you sit in the toilet for 3 hours, you are not aware. Unakuja kushtuka, oh, kumbe nilikuwa kwa choo. Kwa nini? Umekuwa online. Walevi wa simu mikono juu ya hewa. Walevi wa simu mikono juu ya hewa. Be honest, thank you. Thank you for being honest. Walevi. Tunawaita phone drunkards. Hebu tazama, you don't even want to sleep. Yani you keep on turning in the bed because you must see something. And some of us look at all this, yani tumeoleka ndani ya simu. Be careful with your eyes. Aliyeleta socket bedroom alitufanyia makosa. Yaani umelala, unangoja simu ifike 5% tena uanze kuangalia. Nani aliweka socket bedroom next to the bed? Ni nani? Kuna electrician hapo? Kwa nini mnaweka huko? And this is what has killed us. Look at this family. Do you think there is a family existing here? Mzee ako TikTok ile kona ingine, mama ako TikTok hii kona ingine, na maisha inaendelea. Where are we heading, parents? Parents, where are we heading? That's why I told you the devil has capitalized on our eyes. Alafu unapata message Facebook, WhatsApp from mzee hujalala, mama bado uko hai, and they're in the same bed. So verbal communication is not there. Naona bado uko online. Hata wewe naona uko online. Akina mama, akina mama, akina mama, even cooking. Yaani unapika na uko TikTok. Utakaanga simu siku moja. And this is where we are today. Wacha niulize swali, and let's be very honest. How many of us rightly seated here, you can stay for one full hour without touching your phone? Your phone. Mikono. Yaani one full hour, you can stay without touching your phone. Sio walevi ni wengi, weka mikono chini, walevi ni wengi. Elder, walevi wabatizwe, amen. Umesikia next Sabbath kuna ubatizo. Hao walevi wafanywe nini? Walevi wa simu. And that is why you find people smiling anyhow. Wewe unafikiria mtu amekuwa mwenda wazimu, kumbe ni TikTok anachekea. So siku hizi tumeshindwa kutofautisha kati ya mwenda wazimu kamili na mwenda wazimu wa simu. Eating while now in health tunasema if you eat while watching, you tend to eat extra. Yaani unakula zaidi because you don't realize you've eaten more. Unakuja kushtuka baadaye. And these are the things we keep from media. These are the kind of things we are looking And we adopt them, and our children are getting lost. And sometimes you look at what happens in this world and you keep asking yourself, what is happening in our church? It is because of this is what we love spend watching in life. And so it goes into our mind, we internalize, it becomes our character. And I've been telling you, the shorter your dress, the shorter your brain is. And sometimes we become so much disappointed. So much disappointed in life. And boys, this is not the way to go. No. Boys, this is not our standard as Christians. It is not. Be careful on what goes into your eyes. Girls, no. No. There is no way you can pass through the Adventist education and you come home this way after 4 years of university. Then your brain must be very short. And ladies, I promised you one time I'll explain to you the meaning of these shavings. And so we'll find time and discuss more. Boys, this is irresponsible. We cannot afford to behave this way as Christians. And because of time, allow me to finish with this. And I say this, a very good Adventist youth will never maneuver into this. This is not the standard of an Adventist wedding. This one, no. Siliwaonyesha yale mavazi ya Agano wedding, the apron. Are you now seeing it in reality? It is there. And it is affecting our children. I'm asking this question as we are praying. The rest we shall finish late. How many together with me this evening are saying, may God help us to use our eyes in the appropriate way? Let us stand up and pray. Our loving and gracious Father in heaven, we thank you so much because you love us. You've given us the avenues of our hearts, the eyes, the nose, the mouth, and the ears, to use them in the glory and honor of thee. And we know that the devil has intensified to make sure that we use these avenues in the wrong way to corrupt our minds and to corrupt our characters. Father Lord, may you forgive us and give us one more chance to rectify our ways and to use these avenues in the appropriate way. It's possible that some of us have gotten lost and have corrupt minds because of all this. Father Lord, being on a Sabbath day, may you forgive us. Thank you, Father, because you're faithful, and thank you because you'll begin a new life with us to make use of the avenues to glorify you. For in Jesus' name we pray and believe.
I was telling him sagging, hello, sagging is used in prison and the cells. Wale wafungwa wanatoa zile nguo, rudi hapo nyuma kidogo, wakiwa ndani, anasema anahitaji. Kwa hiyo wale vijana wetu mnaweka hii, mnahitaji. You are in need of the other side. And in cell in the prison, because they are only males, so they have what we call homosexual. So ukiona vijana wetu wakivaa hii, they have already been introduced to homosexual. Ukiona kijana kama hii msichana, Toroka sana. Huyo sio mwanaume. Huyu tayari ameharibika. Ndio nilikuwa namwambia aendelee kidogo, akafikiri nimemwambia awache. Kuna ingine ya kuimba, weka ile ya kuimba mbele kidogo ili tumalizie. Hiyo ni wedding. Ngoja hiyo, weka hiyo, weka hiyo. Unaona hiyo? This is a religion. Hii ni kanisa imekuja. This is a religion which has come. Ukiona yeyote ameweka hizo makucha, is penetrating another religion. Ukiona vijana wameweka hiyo nywele na kila kitu, they are pronouncing their religion. Kwa hivyo mkisikia watoto wetu wameenda kwa university, umeona hizo zote? And that's why one of our girls who are not well informed, when they go to universities, akiweka hivi, wale wengine wanakuja wanasambulia nyama, ndio sababu tumeenda kushika wengi. That's why we are valuing our boys and girls. Hii is a church. Hii ni kanisa. Wakipata ufanye vile wanafanya, lazima uende. They kill you. And that's why we are valuing our university boys and girls. Weka ingine ile kidogo. Hapo sitaki kuongea. Hiyo nyimbo ni ya kanisa. If you will do this one as my dear youths, you are on the wrong direction. That is devil worship. Yes, they are in good church clothes, but they are leading. The dances is suggestive. There is what we call movement. Siweka ile harusi ile ingine hapo, unafuata hapo ni gani? Haya, hii hamtaki hata kuona, but this is where we are. Huyu kijana waja mwalimu amalizie ni nini? Mtoto mmoja aligonga mwingine, matumbo ikatoka. Mama yake akamuuliza kwa nini ulimugonga? Kwani yeye si mgumu kama yule ninaona kwa screen? Na matumbo yako nje, mama anataka kuchukua wapi? Hospitali. The way they see ndio hiyo. Sasa the boy they are practicing. A man sees what it does. Baada ya hapo huyu mwingine ametoa meno. Na hapo mbele kuna nini? Hapo kengine kalikalia mwingine, matumbo ikatoka nje. Mtoto akapelekwa hospitali. Sasa that is a family. Huyu ni mama na wasichana wameruka juu ya sofa set. Kwa sababu what they have been seeing is what they are doing now. A man does what.